Lakini ninaye ndugu yangu Musa na mke wako, kwa heshima kubwa mmechumbia juani, lakini sasa Musa na mkeo mkalie kivulini. Baada ya yote, mataabiko yote, kila jambo mliokutana nalo yatosha sasa, mkaketi katika ndoa yenu mkiwa kivulini. Humo kivulini kuwe na msamaha, humo kivulini mkachukuliane, humo kivulini kila mmoja amuone mwenzake ni bora, kila mmoja amthamini mwenzake. Ndoa na maisha ya ndoa, habari ya elimu, habari ya umaarufu, habari ya kufahamika iishie mlangoni. Mkiingia ndani, kila mmoja aende kwenye saiti yake. Uliyependwa kutii, endelea kutii. Uliyepewa kupenda, endelea kupenda. Ndani ya nyumba kinachoongoza ni I love you, I love you too. Mapato yenu mkashirikiane, mambo yenu mkashirikiane, muikumbuke jamii, shirikianeni na jamii, wakumbukeni waliowafikisha hapa, mkumbukeni Mungu, acheni mengine yote, shikamaneni. Ndoa haina marudio, ndoa haina mikiki mikiki, ndoa na matatizo ya ndoa mnayamaliza nyinyi wenyewe wanandoa, wala si mtu mwingine, na rafiki wa kweli ni Mungu peke yake. Hongera, wewe ni mama, kaitunze nyumba. Nyumba inatunzwa na mama, nyumba inaongozwa na mama. Mwanamke ni mlinzi wa mume wake. Hifadhi mambo ya mmeo, mpende mmeo, mchunguze katika maombi, usimchunguze katika simu, utaharibikiwa. Maana maombi ni sahihi zaidi. Ukoo wa kwenu wa kina Mpangile wana historia ya jubilei, hawajui talaka. Dada, kipende chako, abiria, chunga mzigo wako. Mwanaume akaribiwi, mwanaume anashauriwa, mwanaume anaongozwa, mwanaume anabembelezwa, maana mwanaume ni mfalme, mwanaume ni mtawala. Mwanaume hakika siku zote ukitaka upate na cha uvunguni kwa Musa, jifunze kuongea kauli ya hekima, ya upole, ya adabu, ya unyenyekevu. Na wewe Musa ukawe na akili kichwani, fedha mfukoni na Mungu moyoni, ndoa yako itakuwa salama. Hakika katika kivuli hiki Bwana akawajalie mambo yafuatayo, awajalie watoto wengi wa kiume na wa kike. Niliwaandalia zawadi, nikamwona mtoto anakuja mpya. Musa, pokeeni mtoto huyu ambaye ni ishara tu, tunzeni namuona. Lakini nyinyi mmesoma, kama nyinyi mmesoma, niliwaandalia siketi, hakikisheni watoto wenu wanasoma. Akija wa kiume tatueni malinda, itageuka kaptula. Niliwaandalia na shati, hakikisheni mtoto wenu anaenda shule. Elimu ni kila kitu. Tunzeni familia yenu kama nyinyi mlivyokwenda. Kwenye ndoa kuna changamoto, mchukuliane, msameheane, msonge mbele. Kuna nyakati za kushuka uchumi, zidisheni upendo nyakati kama hizo. Msisikilize ya nje, elimu yenu iwasaidie, ya nje muyaone yanapita. Aliyeziumba mbingu na nchi awajalie ndoa ya furaha miaka yote, ikawa ni mfano wa kuigwa kwa jina la Yesu aliye hai.